E bwana, moja kati ya kitu ambacho kinakuwaga ni kigumu sana ni kumtoa Diamond trending wakati ambapo ukatoa projekti kubwa na ameamua kuisimamia na ameweka nguvu zake zote katika kuipromoti. Sasa kumtoa trending mwamba inakuwaga ni kazi kubwa sana. Lakini kwa King Kiba imekuwa ni simple sana, yani imekuwa ni rahisi kama kunywa maji. Umeona, tunafahamu kwamba Nandy ana ngoma mpya ambayo kamshirikisha King Kiba, ALIKIBA. Umeona, moja kati ya joint kali sana, kopo ni kubwa, na ukisikiliza unagundua kabisa kwamba huu ndo uwezo wa ALIKIBA wa kuimba. Sasa Diamond ana ngoma inaitwa Mapozi, yuko na Mr Blue na Jay Melody. Tunafahamu Jay Melody kwa sasa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini Biz Babylon ni legend kabisa yani kwenye hii industry na anafanya poa sana toka zamani. Diamond tunajua ukubwa wake kwa Bongo na nje ya Tanzania. Sasa alijitapa humu katikati bwana kwamba amechukua trending za digital platforms zote, yani maduka yote ya muziki yeye ndo yuko pale mbele, umeona yuko trending namba 1. Sasa da ya Nandy na ALIKIBA imemtoa tu yani kiurahisi vizuri trending na imekaa pale namba 1. Sasa mwamba ALIKIBA bana hakutaka kupepesa macho, ameongea tu bwana kwamba ndugu yetu bana Nandy yuko trending namba 1, umeona. Kwa ile watu wameichukulia kama anamkejeli DIAMOND, na tunajua competition ya DIAMOND na ALIKIBA kwenye huu muziki ni kubwa sana. Kwa hiyo anamkejeli kwamba aliyekutoa trending ni Nandy ambaye kanishirikisha mimi, vipi ningeleta dude langu ingekuwaje? Umeona, wakati na kutoa trending ningekutoa na mabanzi juu. Kwa hiyo imekuwa noma sana. So hongera kwa ALIKIBA na Nandy, ngoma inafanya vizuri, imeuteka mtaa kwenye digital platform, imechukua namba kubwa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru. Tunajua ndani ya siku moja na masaa kadhaa itakuwa iko views na milioni 1, ni kawaida kwa ALIKIBA. Lakini kubwa zaidi kabisa ni kwamba ALIKIBA na Nandy ni watu ambao wamekuwa wakizungumziwa sana kwamba wanapofanya nyimbo za pamoja kuna kuwaga na ukakasi fulani hivi kwenye video, yani kuna namna fulani wanakuaga kama wapenzi fulani hivi, umeona. Kwa hiyo inakuwaga ni hatari sana, yani wanakuaga wanafanya vitu ambavyo watu wanapiga picha, umeona, behind the scene ukiangalia namna ambavyo wanakuwa wanakaliana, alafu wanaonyeshana nyuso fulani hivi, wanakuwaga wanaweka doubt kwa watu wengi sana. Kwa hiyo yalikuwa yanazungumzwa mengi na vitu kama hivyo, so wanakuwaga wanahusishwa sana kuwepo kwenye mahusiano, lakini ukimgusa huyu na huyu wote wanakuambia kwamba ni mambo ya kazi na vitu kama hivyo. So tuendelee ku wasupport, endelea ku stream ngoma, inapatikana kwenye all digital platform. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tume kuletea hii ya ALIKIBA, lakini kuna nyingine zinafuata. Hii ni EMP Africa TV.